Ndugu yangu amekuja Bwana Kingwendu Ngwendulile, naye anakula uji kama mie.
Ndo maana yake Semboy. Ndo maana yake tunaulamba kwa raha zetu. Ukiulamba yani la duniani uficha masikini, hata kama una kitu unaonekana una miela. Uko kwenye gari unaonekana una miela. Ndo la dunia, ndo staarabu inapokuwaga.
Na sisi Wazaramo hatuna baya.
Umaridadi. Ndo hatuna baya, hatuna.
Kisarawe hii.
Hii Kisarawe, tuko Kisarawe hapo kwa raha zetu. Unaona bwana, kwa raha zetu.
Kwa Bwana Magoti DC.
Kama DC Magoti mwanawane.
DC Magoti. Mzee wa sio mpeche mpeche.
Hanaga problema yani. Hanaga la duniani si namna gani vipi, iko safi. Bwana niko nimtembelea ndugu yangu Madebe kwa raha zetu. Naangalia kidogo mazingira, yuko kwenye anatengeneza movie.
Kuna ndugu zangu hapa, movies inaendelea, michakato inaendelea.
Kama kawaida.
Bwana karibu sana bwana.
Bwana poa bwana, ikiwezekana mtaniona kwenye movie, no problem. Bwana anachola chola maisha fresh, lakini mtaniona tu kwa raha zangu. Inategemea kama nitakuwa baba la duniani hema hema ama vipi, no problem. Yote maisha.
Kwenye kikao utakuwepo.
Ndio maana lazima niwepo kwenye kikao cha wanaume.
Kikao cha wanaume. Cha wanaume.
Lazima nihudhurie my friend. Sina gabaya. Handsome boy Kingwendulie HB.
Yupo kwenye kikao cha wanaume. Bwana ndugu yangu karibu sana ndugu yangu, nashukuru sana umekuja.
Pamoja sana.
Wasalimie pale dada zetu.
Ndio.
Na ndugu yangu wazee wa kula uji. Bwana ndugu yangu vitu nazi.
Mzee wa duniani. Kitu nazi.
Unagonga vitu nazi. Yaani msichoelewa mnazi. Mnazi ndo unatoa kila kitu.
Yaani ndio kila kitu mwanangu.
Yaani mnazi unatoa ufagio, unatoa pombe, mafuta, ezekeo, mbao.
Sasa.
We nani uchukie mnazi mpumbavu we? Niko na ndugu yangu tuko Kisarawe kwa DC ambaye sio mpeche mpeche, Bwana Magoti.